Mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha BBS. Yani ninaposema BBS kama kawaida namaanisha Bongo Boxing Story. Bongo ndio sehemu halisi ambayo tunaishi sisi wa Tanzania, yani tukimaanisha kabisa kwamba Bongo yani ni maskani yetu huku nyumbani Tanzania. E bane, katika kipindi chetu cha leo, kipindi hiki ninakuletea story kuhusiana na bondia wetu wa hapa nyumbani Tanzania ambaye yeye anaishi nchini Sweden. Bondia huyu anaitwa Awadhi Tamimu. Kama ulishawahi kumuona katika nyimbo fulani ya Professor J, ile nyimbo inasema hapo vipi, hapo sawa, hapo vipi, hapo sawa. Kulikuwa na bondia fulani ambaye alikuwa akiigiza na Professor J, anapigana na Professor J. Huyo ndio bondia wa anaitwa Awadhi Tamim, bondia ambaye ni wa uzito wa juu, heavyweight. Bondia huyo yupo nchini Sweden kwa ajili ya kuendelea na maisha yake katika mchezo wa ngumi, katika huko akiendelea kusimamia kipaji chake na kuendelea kufanya kazi yake kupitia kuweza kutimiza malengo yake zaidi katika kupitia fani na kipaji alichonacho na mchezo alionao, huku akiendelea kutangaza asili ya nyumbani kwao alipotokea, ambao ni hapa nyumbani Tanzania. E bana, Awadhi Tamim ameshacheza mechi kadhaa tangu afike huko nchini Sweden, ambaye anaishi maisha yake huko, na kuna mechi ambazo amecheza na kuna ambazo amefanya vizuri, kuna nyingine amedraw, ushaona, lakini rekodi yake inaenda fresh, na sasa hivi taarifa nilizozipata ameshapata leseni ya kupigana ngumi nchini Sweden, na anatambulika kama bondia kabisa rasmi wa nchini ambaye yupo nchini Sweden akifanya shughuli zake za mchezo, shughuli zake hizo, huku akiendelea na fani yake ya mchezo wa ngumi. Na kuna pambano hapa ambayo nimepata taarifa na wasiliana naye sana, tunapiga story sana, lakini kuna pambano ambalo nimepata taarifa na amenifahamisha, na mimi vile vile nawafahamisha wapenzi watazamaji wa UKC TV na wadau wa mchezo wa ngumi huku nyumbani Tanzania kwamba bondia wetu ambaye yupo huko atacheza pambano lake tarehe 11 mwezi wa 6, pambano hilo litakalofanyika huko nchini Sweden. Hebu tucheki kwanza maelezo yake mwenyewe Awadhi Tamim akijieleza, akizungumzia pambano lake.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Wapenzi wa masombwi, ndugu zangu, kaka zangu, jamaa zangu, marafiki zangu. Mimi naitwa Tamim Awadhi Heavyweight. Niko nafanya shughuli zangu mjini Sweden, Stockholm. Niko naishi hapa na familia yangu. Kwa hiyo sasa hivi tuko tayari, tupo mbioni, tunajiandaa na pambano moja zito ambalo litafanyika mjini Berlin, Ujerumani mwezi unaokuja. Kwa hiyo tunaomba dua zenu, tunaomba dua zenu wa Tanzania, ili pambano litakuwa la ubingwa International Heavyweight Title. Kwa hiyo tunaomba dua zenu wa Tanzania, tuko pamoja na nishafanya maongezi na balozi wa Tanzania mjini Sweden, na nitafanya tena maongezi na balozi wa Ujerumani, wa Tanzania ambaye yuko Ujerumani. Kwa hiyo tunataka tufanye hii fight iwe fight amazing, iwe fight nzuri, ili niweze kupata support za upande wote kutoka Sweden hapa na support kutoka ubalozi wa Ujerumani wa Sweden. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri. Kutoka kuna wageni, baadhi ya wageni watakuja kutoka serikalini ambao watakuja, ambao wafanyakazi wa ubalozi watakuja kuangalia game yangu. Kwa hiyo tunajaribu na tutawajulisha zaidi na zaidi kadri muda unavyozidi kwenda mbele, na tutazidi kuwajulisha. Asanteni sana.
Nadhani mmemsikia mpenzi mtazamaji wa UKC TV Awadhi Tamim mwenyewe akijieleza na akizungumza kama alivyokuwa akijieleza, na binafsi tunamtakia kila laheri na tunaamini kabisa kuendana na maandalizi na mazoezi anayoyafanya kama tunavyoona hapa, kama anavyotuonyesha hapa, na akienda hivi tunaamini kabisa kwamba atafanya vizuri. Tunahitaji afanye vizuri kwa sababu ni ndugu yetu. Ebane, nikiripoti kutoka hapa UKC TV, Dragon Kaizon, UKC TV.
Asanteni sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.